Mising chitab Kalenjin kibwone agenge en agenge kong'eten county anan sub county nebo Bahati en county nebo Nakuru ole kimiten koboto Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, MP noton nebo Bahati, asikobit keng'alalen akobo ng'alek chechang chebo bolotet missing ko en county initok bo Nakuru. Mheshimiwa, karibu sana katika station yetu ya Kass TV.
Yes.
Tunajua uko busy sana lakini umepata muda kuongea na watazamaji wetu. Karibu sana wasalimie watazamaji wetu.
Yes. Asante sana watu ya Kass TV, tunashukuru sana kwa kupea si nafasi hii, na hasa mimi nawashukuru sana hii station, kwanza wewe na ndugu yako kwa kunitafuta mpaka kwa ofisi, na nimekuwa very busy kwa maombi ya shule ya watoto wetu wale wanafanya standard 8. So tumekuwa na maombi throughout because I believe on God. So we have been praying for the children not to panic, to be stable na wasijiengage na mambo mengi, na wazazi tunaomba wasiengage watoto kwa kazi mingi ili tuweze kuwaombea. This is the day remaining 3 days. Nimeomba wazazi wote tufunge kila kitu yote, tuwaombee ili tuweze kupata resource mzuri. As you know, I'm a member of the parliament. Kazi yangu kubwa ni ya security na education. So I must make sure that we have good results. I've been number one in Nakuru County many years reading, and I would not like to lose that position for education.
Okay.
Yes.
Pongezi sana. Siasa inakupelekaje? Tuanze na hiyo. Siasa inakupelekaje? Je, hivi majuzi nimekuwa na mwanasiasa mmoja huku Nakuru anasema siasa inampeleka mbio hata ule muda wa kupata chakula haezi pata. Inakupelekaje wewe? Naona uko fresh.
Well, yangu nimezoea 33 years in politics na nilifundishwa na Professor Moi. So I have no panic of not even one point of the politics because I know what I'm supposed to do and I know what I'm doing and always I listen the voice of God. Najua Mungu kila kitu naomba ananipa mwelekeo wake na pia the direction of mwananchi, what he wants. Mimi husikiza masikio, ground inasemaje na mwananchi anasemaje, na kufuatilia hasa kwa sababu nimechaguliwa, ninafanya kazi ile inakuwa mandated by the law to do. So I have no panic at all. Mungu ndio upeana na Mungu ndio ubadilisha akitaka. Kwa hivyo I believe on God and I have no panic. I'm very happy. This is the game I'm very happy. Ni kama samaki kwa maji. Kama hakuna maji, samaki cannot be happy. Mimi nimezoea siasa, naipenda na ninaona direction because this is the time as a leader you give people direction. This is the time you listen at the people. This is the time you listen the voice of God. Kwa hivyo ni mzuri sana and I'm no problem. And hasa watu wetu wa Rift Valley, don't panic, no panicking. Nimewaambia wanafunzi nimekuwa saa hii, no panicking. Even us in politics, let not panic. God you give and God you decide what is the way forward. Yes.
Sure. Kwa sasa joto la siasa limepanda sana, ambayo ni somehow sio vizuri kwa nchi, ambapo tunapata for the first time in history president na deputy wake ama naibu wake wanapata kutofautiana hata in public. So hiyo inamaanisha nini wakati tunapoelekea uchaguzi?
Unajua why I like the deputy president and why I follow him and I support him as my young person ambaye anataka kiti ya president ni kwa sababu habebewi kichwa yake ama fikira yake na mtu. And you must know that Mungu akiumbwa na Mungu anakuwa Mungu amempa fikira ya kufikiria. Ile shida tumekuwa naye kwa dunia na kwa nchi mzima ni mambo hii ya kusema unabebewa kichwa na mtu na fikira yako. So mtu anakuambia vile utafanya na vile utavote. That is wrong. And that's why the deputy president, he is completely independent. He is doing his own things the way God is directing him and the voice of the people. And he knows the problem ile iko. Si kusema sasa afuate rais mpaka tuingie chini kwa shida na anaona nchi inaenda kuangamia. It's not like that. I'm not saying he is special, but it's good to have independent mind. Ni mara ya kwanza, as you have said, mambo mingi itafanyika katika Kenya na katika dunia. Ni kuanzishia ya dunia haijaonekana ama kufanyika. Mtu ambaye yuko kwa serikali na chama yake anaitwa Jubilee or any other party in the world ile imeform serikali kama hii yetu ya Jubilee iliform serikali ikiwa na milioni 8 na kitu ya watu. Uache hiyo watu, uache wajumbe walikuwa majority, uache MCA majority, magavana majority, women rep majority na senators majority. Uache hawa Na uache chama uende ukatafute opposition wawe ndio unasukuma kurithi wewe kwa kuondoka kuwa rais. It has never happened in the world. Haijaonekana. Second, vita ya deputy president na Uhuru Muigai Kenyatta hatuijui. Rais anasema deputy ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. Ni nani yako na machinery? Kuna CID, kuna intelligence. Kwa nini hajapeleka deputy kotini aseme wizi yake ni gani? Kama niyo mambo anasema ya Kimareli, anasema ya nini? Haji alipohojiwa na K24, unakumbuka mzuri sana, alisema the deputy president has nothing to do na wizi hiyo mademu inatajwa. Hiyo ni mambo ya treasury na serikali. And by the way, niambie wananchi wajue, there's a law imewekwa na cabinet that the government in treasury cannot release 1 billion without consent of the cabinet. Hii pesa inaambiwa iliibiwa, iliibiwa wapi? So the person who has failed completely na hahitaji kutuambia kitu yote ya direction ni Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye mwenyewe kwa mdomo yake amesema bilioni 2 inaibiwa kila siku. What are you telling us to do? Unatuambia tufanye nini? Na wewe umesema pia una operate kutoka State House. Ukatoa deputy president, ukapea Matiang'i ministry na kila kitu yote na cabinet yote na report kwa Matiang'i. Now when you come and tell us 2 billion being stolen every day, what are you telling us? When you are telling us unataka sasa kusupport Raila Odinga ambaye alikuwa anakupiga, ambaye ulituambia ni mwenda azimu, kichwa yake si mzuri, tukusaidie asikushinde, na tukafanya hiyo. Are you not a liar, President? You are lying. Leo nasema hii, kesho nasema hii. Leo nasema hii, kesho nasema hii. Lakini I want to alert Kenyans. Maybe it's not that the president, deputy president ameiba ama amefanya kitu kibaya. But unajua kijana ya Uhuru Muigai Kenyatta ameoa Nyanza. So hii ni ushemeji inaendelea. Na kama ni ushemeji, asituingize kwa ushemeji yake sisi. Sisi hata bibi tumeona sehemu zingine. Tumeona Rift Valley na Wakalenjin na Waluhya, kabila zingine tumeona hapa Wakikuyu. Sasa hata sisi tunaangalia ushemeji yetu. Na ushemeji yetu tunasema sisi tumeona zaidi na Wakalenjin hapa na nini, na they are neighbors. You can choose a friend but not a neighbor. So we have also our principle why we are doing that. You cannot keep today you are saying this, kesho unasema hivi. Na tena interest ile kubwa sana rais anaye ya kutengeneza mpaka watengeneze Azimio na akue yeye anataka sasa apursue mpaka akue chairman ya Azimio. What does he want? Miaka yake 10 imekwisha. Let me remind you, kuna watu wajui Kibaki anaishi mpaka leo because he played good politics. Hakusema ni nani na yule alishinda akampa na akaondokea, watu wajui yako wapi. He is staying a good life nyumbani kwake Muthaiga, akitaka kwenda Nyeri, akitaka kwenda pahali ingine Mweiga kwa shamba zake. He has relaxed. You have never heard him commenting. It is unique for the President Uhuru Muigai Kenyatta. He won't lead this country na remote control. And that's why he is saying, please, the constitution don't allow that. We enda nyumbani, wachia sisi, tuchague ile watu tunafanya nini. And again, I always say, mimi ni Mkikuyu na mimi ni Mkikuyu wa Rift Valley. I cannot stand to lie. Wewe rais ulituambia yako 10, ya huyu 10. You lied. You lied, Ruto. You lied Kalenjins. You used them to vote for you. Ukuwe president. You used them. You conned them. We cannot agree to be blamed on conmanship. No, we cannot agree kuwa kulaumiwa kwa sababu ya kukosa kusema ukweli. We are Christian. We must say the truth. Baba yako alituambia kiapo 1969. I was a young boy, nilikuwa huko. Ile mambo nilisema siwezi kutambua kwa kiapo, lakini tuliambiwa sisi na wao kupiga kura pamoja, hapana. Hiyo ni baba yako. Wewe umekuja mtuambie hii mtu ni mwenda azimu, hii mtu ni mtu mbaya. Tena sasa unarudi unachukua ushemeji, unataka kutupeleka wapi? Please give us a break. Yes.
Kwa sasa hilo joto la kisiasa inaweza kuwa neutralized vipi isiwe tisho kwa security ya Kenya?
It can only be neutralized by the president himself. If you let IEBC wafanye kazi yao na wafanye kwa haki, then everything will be okay. Lakini akijaribu kuinterfere na siasa, vile tuliona mfuasi wake Sabina Chege akisema ati waliiba, watawaonesha vile pia wataiba, na anaambia ile watu wamezoea kusema hawajashindwa kila siku. That's a bad signal.
That's a bad signal, na hiyo ni signal ya kuona wataweza kuleta bloodshed here. But I am reminding my president na Matiang'i na kina Kibicho wale wako naye, hii siasa tunaenda ikimwagika damu. The way you are behaving, we know and Hague are looking at you. It is actually a very bad thing going to happen to you. Eh? So be careful. Afadhali yote ifanyike, lakini damu isimwagike. Hiyo ndio ningetaka kusema. Signal hiyo si mzuri, lakini naomba wale wako watu pande yetu ya UDA tuwe watulivu na tuwe humble people, ili tuweze kuendelea kwa njia mzuri, ili tuweze Mungu kutubarikia sisi kwa kufanya kazi kwa njia ya haki. Lakini pia ninaomba Deputy President wetu, please, you have worked so hard for this country, and I want to tell you as my brother, be careful on the people surrounding you. They might start frustrating people who are supporting you on the ground. Na division itaweza anza. Tumepanda juu kwa njia mzuri. Taking charge. Keep the brokers outside. Kenyans want you. They don't want those brokers. Be careful of the people surrounding you. They might start frustrating people and selling nomination and doing funny things which itatuletea shida sana. Wewe hauna shida yoyote kwa mwananchi, lakini raia uko chini, they are watching you. Please, simama mzuri, Deputy President, be yourself, be with the people of honest, na wewe ukae ndani ya Mungu vile unafanya, na tutakusaidia na utakuwa rais wetu wa tano. But be very, very, very careful on the brokers. Yes.
Shukran. Kama mmoja wa vigogo vya chama cha UDA, unaweza jipa ama kama chama unaweza wapa percentage gani kwa sasa kwa hii presidential elections, especially kwa Mount Kenya, unaweza wapa UDA percentage gani?
What I would say for now, we actually, assessment yangu tulikuwa na 67% in Central. But we want to add, and we are going to add. Na ninashukuru sana rais wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu the more he is releasing the statement, the more we are adding bonga point. So he is doing very well. Unaona vile anatokea, anaita watu, anawaambia mambo fulani, anaenda kuwatukana, anaenda kwa hasira, anaenda when he is not himself, it is adding us bonga point. Wakikuyu hawataki mtu wa kuwazungumzia na nguvu. Wakikuyu, they don't want to be dictated. Wakikuyu, they want good business. Wakikuyu wanataka uhusiano. Wakikuyu ya Central, Wakikuyu yao wale wako Rift Valley, nikiwaongoza, we want to be peaceful. Tunataka kufanya kazi na majirani yetu. We can choose a neighbor but not a friend. Kalenjin in Rift Valley and no other tribes in Rift Valley. Sisi, we are neighbors. We must work together and we want peace. The priority of us in Rift Valley is peace. So that's why we are going for the party which has all people. It has face of Kenya. Uende Mombasa, uende hata Nyanza hiyo, we are there, uende Central, uende kwa wafugaji. We are out there everywhere. It's only people have started because of hii mambo ya nomination interest. Wanaanza interest tofauti tofauti. Lakini ningefurahi pia niambie Deputy President, hii watu wanaona wakirukaruka kama magara ni wakora. They have been there na ni wakora tangu mwanzo. They are looking at their interest and the interest of their stomach. Kibugendi, hiyo group yote, they are going there because of that. Na tena niwaambie Deputy President, I have seen somebody you had put in your secretariat. Today, ninasikia ile mambo anaongea. Be careful. Uhuru aliwaweka wote na walirudi wote wakaenda wakamwacha. Let's be ourselves and let's be having our party which is strong. Kwa hivyo we have a good percent. And I want to say the more the president will come out na aanze kusema vile ati anaenda Mount Kenya, watu wanaongojea Mount Kenya, ataingia Mount Kenya. The words he will be saying, it will be used against him. If you see on the Twitter and the Facebook, sijaona vita ya kutwangwa vile anatwangwa. So if he has refused to keep quiet, atafufua mpaka mambo ya baba yake yale yalikuwa mabaya yatazungumziwa. Yatazungumziwa mambo ya personality, itazungumziwa mambo ya nyumba yake, kwa sababu hata wale wako naye kwa nyumba tuko na hao na watupa information. Sisi tuko tayari. Hiyo anasema Ruto ni mwizi. We have enough evidence ya wizi ile yenyewe imefanyika. And we know. I do not want to say now. Tunataka atokee ground. Akitokea ground, we have enough ya kuweza kusema about him. All the money which he has stolen himself and his family.
Aha. Kuna kasheshe pia kuhusu uchaguzi wa naibu rais. Kwa mtazamo wako ama maoni yako, Maoni yako ni yapi kuhusikana na kutafuta naibu rais?
Well, wacha niseme hivi. Watu nasikia wako na wasiwasi, wengine wanazungumza mambo tofauti, and I'm so disappointed. Sisi tulikuwa na, ninashukuru my deputy president, tulikuwa tumeenda mzuri sana bila kusema ate kuna watu wataweza kukaa chini. Sasa naanza kusikia imeanza principles, principles, principles. Ati watakaa chini waamue, wanaamua nini? Wananchi ndio wataamua. And again, the rating is there. It is showing kuwa partner na mtu ni kulingana na kura. Ni kura ngapi yule atakuwa running mate atamletea. It's not only the name, but wana watu ngapi atakuletea. Sisi kama UDA, I want to tell you the people who are leading UDA, and I thank our people in Kalenjin, in Rift Valley. They are quiet, and I want to keep quiet completely. Hii vita sio yenyu, na nimewambia mara mingi. Ile watu wanaongoza hii siasa ni watu wa Mount Kenya. Tumeongoza mpaka pahali tumefika. Kwa hivyo watu wengine kukuja wageni wasikuwe ni wasiwasi. No, those are the issue we can discuss, and it's not neither here or there. But we know our stakeholders. We know who are leading UDA. We know who is protecting the deputy president. Kama angekuwa na watu wa Mount Kenya tangu mwanzo mpaka pahali amefika, the deputy president will be very low. Lakini yeye alionyeshana yeye ni ndume, naitaka kwa Kalenjin Kilgit. Tukaona yeye ni Kilgit na sisi tukafuata yeye, tukasimamia yeye. Watu wa Central wakakamata. And I want to tell you people and I remind you, President Uhuru Muigai Kenyatta ni Mkikuyu na anatoka Central. Watu ya Central na sisi tukua pamoja, mimi, Gachagua na grupu nyingine, tumekataa yeye kama president wetu ni Mkikuyu. Tumekataa kuwa kiongozi wetu wa Central. Then what are you going to say about Central? And Central, they are supporting us now. The Kikuyus who are in the Rift Valley, nikiwa part chairman wao. From Namanga to Loitoktok to Lodwar to everywhere. We are agreeing and we have agreed. We are working for Deputy President and we are working together for the cohesion and peace of staying together. So hii mambo ya Central ati hiyo wachaneni naye. Mkikuyu akikataa kitu amekataa. Ni kama Mkalenjin zamani nilikuwa naambiwa siku ya kulikuwa na mambo mingi sana ya wizi ya ng'ombe. Mkalenjin akishikwa anaulizwa kama ameona ng'ombe imepita, hata kama anajua Kiswahili anasema mongen. Anasema umeona ng'ombe imepita hapa mongen. Akisukuma anasema haki ya tizia kilicho mi bado ona. Hiyo ndio sisi tuko namna hiyo, hatutaki kuona chama ingine. Hapo ndio tuko. Labda iharibike kwa njia ingine, but for now that's where we are.
Shukran. Ule fimbo wa uongozi labda wenye Central ulimpa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unaona baada ya Uhuru Kenyatta ni nani kingpin wa upande wa Central?
For now, I can't tell you exactly. That's a problem and I have to accept. Up to now, hata Uhuru Muigai Kenyatta hakupewa akuwa kama spokesman, alipewa kama leader ambaye amekuwa na anatarajia kuwa president. Lakini sifikiria alipewa kama spokesman kwa sababu he has never spoke for us in Central. Aseme sasa Wakikuyu wako namna hii namna hii, kwa sababu alipokuwa rais, yeye ni rais wa Kenya. He cannot be a spokesman of one region. Na ile kitu nakataa sana, hii mambo ya kufanya paramount chiefs. Paramount chief kutoka Nyanza, paramount chief kutoka Western, paramount chief kutoka Ukambani, kutoka Central, hiyo kitu itagawa sisi sana. So let not have spokesman. Let's have the people who can make a good party where it can join more of them. When we continue saying who is the spokesman here, we are going to mess this country. Kwa sababu inaturudisha nyuma kwa kukuweka sisi kama paramount chiefs. Na hiyo haitatusaidia. Let's make a government ambaye it can unite us, all of us. We are inside on that government. We can share resources. We can share things when we are together. I think that is what we need. But the issue of spokesman, see, the deputy president, he has refused to be a paramount chief of Rift Valley. He has refused. And that's why he is calling so many marks. Kwa sababu yeye amesema he want to be a president of Kenya, not paramount chief of Rift Valley ama kutoka Eldoret. Amekataa hiyo. Wale wamekwama na hiyo mambo ya paramount, it will be a problem. And in Central for now, I'll tell you. And let me remind you something you don't know. Things, ile Waluhya anasemaga vitu uchenjanga. Mambo imebadilika. Mambo ya kufikiria leo ati kuna Kikuyu Council of Elders who can give direction in Kikuyu politically where they will go, it's gone. It's not there. Let me remind you, zamani kulikuwa na mambo ya waimbaji. They were very famous in time of politics. Kupeana direction na kufurahisha watu. It is not there. Those two things. Hiyo waimbaji is gone. It cannot give direction.
Elders, sijui Kikuyu Council of Elders, sijui Arũgamĩrĩri ama, sijui wengine wanajiita nini, atirĩria bũrũri. It is gone. Kwa sababu wajiweka kwa kukuni ya kukula mbuzi na kutangatanga kila pahali bila kufuata utaratibu ule unatakikana wa elders. So that one is gone. So we don't have paramount, we don't have waimbaji, we don't have elders. It's us going direct. Second thing, that's unaona tunakataa mambo mingi sana ya vyama vyama inatusumbua. Because ukienda kwa Agano la Kale, Biblia ya zamani, ilikuwa lazima uwe na mchungaji mbele yako, amefunikwa na net, umuoni, utubu mambo yako, dhambi zako, azichukue atamepeleka kwa Mungu. Hekalu ikapasuka ile kitambaa katikati, kila mtu ajipeleke kwa Mungu. Wale tunataka kusupport president wetu, we don't want brokers. No. Na hiyo ndio nimeambia deputy achunge kwa ofisi yake, tusikuwe na brokers. We want ourselves. Hatutaki tena tuwe na Biwott wengine. There are people also in the Rift Valley want to make themselves Biwott. We don't want that. Wacha watu wapige kura. Let's not have Biwott anymore. Biwott was there, very strong, scaring people. But is he there today? He's not there. And I'm warning in the Rift Valley also. Between the side of Kalenjin, we don't want paramount chief. We don't want Biwott again in the side of Rift Valley wa Kalenjin. Kikuyu, we don't want that. Rift Valley, we don't want that. We want people, ule watu nabeba watu na kupeleka kwa nyumba moja, tuongee tukiwa nyumba moja, tukiwa kabila moja, tukiwa nchi moja, ili tuweze kuwa na umoja yetu. Na hiyo I'm saying that and I'm sending that signal even to the deputy president. We don't want Biwott anymore. We want ourselves tujiongoze. We talk watu brokers, muri mutisia. Hiyo mambo iliisha. We want people to stay together and respect each other. And I wish them well for the trip ile wameenda Ulaya. Many people are asking, I'm the patron. Ni kwa nini sikuenda? It's not a must I go. I organized everything there. I went there without any penny kutoka kwa president, kwa deputy ama nani. Nikaenda nikafungua nini sita, maofisi sita in different state. Nikafanya kila kitu, kasaidiana na hawa. So it's not a must that vile naona watu wengine wafikiria ati siasa, ati kwa nini mimi sikuenda. I have a lot of many things to do. Wacha wafanye hiyo na mimi niwachwe kwa boma. Mimi ndio mzee wa boma. Kama singewachwa boma hii ikiharibika itakuwa na nani?
Kama wana UDA mnaona kama uchaguzi utafanywa kwa ule njia ya wazi ama mnahofia kunaweza tokea wizi wa kura ama vipi?
Well, let me say that where there is peace, the devil is there. Na unajua wakati tunaendelea kwa mambo ya amani, shetani huwa ananyemelea sana. Lakini with the people of God na wachungaji, nawaomba sana tuombee nchi yetu hii ili tukuwe na free and fair election. Tunajua mazungumzo ya Sabina itaweza kuwa pengine ni shaitani anatembea ama wana mpango wa aina hiyo, we don't know. But we urge people and we urge Kenyans, we would like nchi yetu tuchaguane bila umwagikaji wa damu, bila kuumizana. Lakini watu ambayo wameungana kwa pande ile ingine wanajiita Azimio, na tunajua pengine ni azimio ya mawe. Tunawauliza, we know them, their character. Sio kitu ya kujiwekelea. They have been having that character kutoka zamani mpaka leo. So we would wish and also appeal to them, please, there will be Kenya tomorrow. Hata kama ni azimio hiyo, ile siasa mnafanya, hata hiyo nasikia Raila Odinga anakuja Nakuru leo, let's be peaceful. Na msikize kila mtu ile mambo anazungumza na vile anasema, decision itakuwa ni ye. And I urge people, wengine wasichoke waseme hatutapiga kura. Kukosa kupiga kura ni kuachilia uongozi mubaya. Let's come out ourselves now than ever. Hii ni wakati tunaenda transition ya kuweza kuwa na rais wengine. Kwa hivyo let's come out strongly and make sure we have voted very early. Na tena mambo ya kuibiwa, mimi nauliza wewe, those languages sometimes it's very difficult for someone like me ambaye nimekuwa kwa uongozi, kwa sababu unajua kwa polling station kama sasa Bahati na 169, we added 20, so I want to tell you it's about 200, but I want to tell you itakuwa na watu ya president, kama ni watu ya Azimio, kama ni watu ya UDA, kama ni watu ya mjumbe, watu ya MCA, watu ya senator, watu watakuwa huko. Na kura ikihesabiwa kwa station, kuna fomu ambayo inakuwa signed na all the people who wanasimamia hiyo uchaguzi na wanakubaliana na matokeo hapo hapo. So wizi itarudi kujia wapi?
This is threatening people that kutakuwa na nini? And again, because the whole siasa ina matarajio makubwa for this time. Watu wa kusimamia polling station kura zao, it will be very strong. Maybe other side wanapiga mpaka wanapitisha kama Nyanza, kwa sababu wanathreaten watu kwa polling station, they vote, but God is there. Hiyo ni kitu kidogo sana, hata wakiiba kutoka huko, it will not affect us. But we know if we do free and fair, na nomination yetu Mungu atusaidie ya UDA iwe free and fair, na hiyo ndio nasema rais wetu watano Samuel Arap Ruto, tunakuomba please be in charge on nomination. You are saying it's free and fair, but there is a threat of being free and nini, kwa sababu kuna watu wanasema wao ndio wamepewa kazi ya kuprint kama hapa Nakuru kuna watu wale wanaongoza wanasema wao ndio wataprint makaratasi, hao ndio wamepewa balloting papers. That's a bad threat, and that's why the politics in Nakuru unaona imekaa ikiwagawaga. Watu wanajaribu kuanza kuworship mtu mmoja kama Mungu. Kama mtu anataka kiti ya governor, tafuta kiti ya governor. Kama unataka kiti ya mjumbe, don't carry anybody. We do two things. Pigia rais kura na ujitafutie kura yako. Hii ingine wachilia. And again, I'm fearing if especially in Nakuru and many areas ikienda vile inaenda na mabrokers wale wanazunguka deputy president wengine, kama hapa Nakuru anasema ndio wataprint, wanafungua maofisi, wanasema maofisi ni yao. Let me tell you, you get many other people elected with the different parties, all elected independent, and we will not like that. We would like tuwe na watu tumechagua, wabunge wakuwe wa kutosha kwa sababu ya bunge, MCA wakuwe wa kutosha, governors wakuwe wa kutosha. Your Excellency, be careful on that thing and be careful of Nakuru. It's not doing well. Yes.
Shukran sana. Tukiacha hayo mambo ya party, mambo umekuwa around kwa uongozi wa presidents karibu wote wa Kenya.
Yes.
Je, okay.
Except Kenyatta.
Unaona ni uongozi gani unafaa ukuwe ule kielelezo kwa rais wenye wanakuja ama wenye wanaweza kuwa elected in future?
What I would like ni this, eh? Ningependa, na hiyo swali ni nzuri sana my sister. Ningetaka kielelezo iwe kama ya Mwai Kibaki. Mwai Kibaki, you ask many people where he is, many people don't know. Kwa sababu he is relaxing, he is enjoying himself. Alipeleka nchi ilikuwa mbaya sana, akarudisha economy. Hata siku moja tulifanya budget bila kuomba pesa kutoka nje. Alileta economy juu mpaka benki zikaanza kutoka nje kupiga kengele kama hawkers, wakiomba watu wafungue akaunti zao bila kuweza kulipa chochote ya kufungua account. Benki zilikuwa siku hiyo that you cannot withdraw account yako ikose kitu kama 10 or 20,000. Those were the conditions so that the bank can be able to operate with your money. Lakini Kibaki alimaliza hiyo yote. Now you can open account wakati ya Kibaki na uweze kuoperate hata kama account yako iko zero. You can do that kwa sababu ya economy ile iko. Hiyo Kibaki alitupea mwelekeo mzuri. Kibaki akienda hakutuambia vile amefanya, but we know and we felt what Kibaki did. Hii majigambo kama ya rais aliyo anasema hii ni yangu, nilifanya hii, with whose money? Not family money. It is us. It is the government ile inatuongoza. Ningependa nchi ambayo itakuwa na amani na nchi ambaye itarudisha economy. Kwa sababu we are saying about economy imerudi. Ask Wanjiku hapa nje, toka kwa soko hapa, uulize watu. Hiyo economy they don't know it. Pengine wale wako juu wanaijua kwa sababu wameiba pesa ya kutosha. Lakini the people on the ground they don't know. Second thing, nimeona leo kwa Nation that China, they are taking over the airport in Uganda. I've seen it today in headline. Kenyans, are you seeing that? Are we not going to be auctioned? It is any time if we don't change good leadership, tuweze kuwa na rais ataamsha hii economy, we are going to be auctioned. Port ya Mombasa iko chini nani? China. Ndege za Kenya ziko wapi? Deni. Iko kila pahali. Ukienda kila pahali yote barabara ni deni. Kila kitu yote ni deni. My friends, we are going to be auctioned if we don't put the government ambaye itaamusha economy from bottom. Eh? Bottom up. If we are not going to do that, pesa ikae huko juu, hawa watu watapanda ndege wataenda na tutapigwa auction. For example, ni hiyo imewekwa kwa headline. Go and read the headline ya Nation. Yeah? Entebbe is being taken over by Chinese kwa sababu ya deni. Hata sisi we are going to be auctioned very soon. Na bado wanasema tulipitisha pesa ya ceiling. It was about 6 billion.
Tukapitisha ikuje 9 billion in the parliament. We were conned by this government of Uhuru because tuliambiwa tuweke ceiling ifike hiyo, walipe madeni ya mabenki, waende wakope nje na 2% na tupewe grace period ya 30 years. We saw that we are going to come back for the bottom up. Lakini tulipofanya hiyo hakukubali kwa sababu benki yake tano ndio inakopeshea nini? Nchi. Ndio inakopeshea Central Bank. 5 banks of his inakopeshea Central Bank. Tena tumegundua, ndio tumesema akianza kutoa maneno tuko tayari. Condolences ile aliambiwa ile pesa imewekwa nje. Kumbe pesa inatolewa hapa inapelekwa China, wanaungana na China wanakopeshea sisi our own money which have been stolen from. We have many things we are going to say. So I would like the president who will join Kenyans together. Ule hana ukabila. Anaweka watu yote wakiwa pamoja. Lakini kuna watu najua character zao, wakichukua nyumba kama Nairobi hazitalipwa. Watasema hata Raila mwenyewe amesema kwa mdomo yake, you must atalete mambo ya rent chini. That is willing tenant na nini na mwenye nyumba.
Je, kuna kwa mtazamo wako kuna uwezekano bado uchumi wa Kenya ufufuliwe hata kwa siku zijazo?
Oh yes, yes, yes. Hata mtu akiwa mwenye dhambi, Biblia imesema ukiwa na dhambi ambaye zinakaa kama damu, ukiokoka Mungu atazibadilisha zikuwe nyeupe kama theluji. God will save this country. We need to change few things. Pesa isiibiwe na pesa isipelekwe nje. Hata wale wanaiba waache wa invest hapa, lakini wasipeleke pesa nje. And things are going to change. Lakini hii watu wameshikana na Chinese, wanaiba pesa, wanapeleka nje, wanakopesea sisi. Then the economy cannot grow. Na tena, what does the president want? He won't protect what? He is fearing for the things he has done. Because ukiangalia sasa kama hii mambo ya Mai Mahiu, hiyo shamba iko hapo. Hii nini ya trako, hii ya kuweka, ya kupitia stima. If you ask today, ile imepita kwa shamba yake ni ngapi? Na ililipwa pesa ngapi? Railway gauge line ile ilipita kwake, ililipwa pesa ngapi? My friend, kuiba si kwenda kuvuja benki peke yake. No, there are other things. Na unaona walionyesha kwa sababu ya hiyo kulipwa pesa hiyo ndio ilifanya hata CEO akajua hii watu wanaiba na yeye akaiba. Si yako na kesi sasa, hata yeye akaiba, kwa sababu ukionyesha manager yako kuiba ama uoneshe bibi yako kuiba, hata atakuwa nini? Atakuwa mwizi. So those are the things we don't like. We want peaceful country ambaye ina amani. Na mjue Nakuru County na Rift Valley tukiweka amani, nchi yote itakuwa na nini? Itakuwa na amani. Na wasaidie sisi hii mambo ya vita iko Laikipia. Hii mambo iko ya Baringo na Pokot na nini na nini. You cannot explain why the government cannot stop. Watu wanauawa kama mbuzi. Watoto wanafanya mtihani, they cannot do it now. Wako na shida. Hii serikali ni serikali gani? Wanajigamba wakati Laikipia ilikuwa shida, wakapeleka vifaru kubwa kubwa, mashini kubwa showing off. Vifaru nini? What happened after that? Is the fight not continuing? People are dying. Watu wetu huko wameumia, wamefukuzwa mashamba, wamenyang'anywa ng'ombe. Where is the government? We want the government atapea si security mzuri, environment mzuri na kupea pesa ya kutosha vile Deputy President anasema bottom up. And by the way, this bottom up wanashindwa kutamka kwa njia nyingine, but all of them they are singing the song of, and I'm wondering ni kama hapa kwangu Bahati. You know what I'm doing and what I've been doing, wale wanakuja wamechukua ile watu nilikuwa naye zamani nikawachana nao wakora, wana copy what I'm doing. It's the same thing with the deputy president. What he's doing, Azimio na wengine, they are just copying what the deputy president is doing. And they are agreeing bottom up. They are agreeing on that. Kwa sababu that is only the language ile imeshikwa na wananchi chini. Hiyo ndio tungetaka asaidie hawkers, asaidie wamama, watu ya chini, tuanze economy kutoka chini. You know, let me tell you, we are about 47 million, the population. The people ambayo wanalipa kodi is about 6.5 million. Wana wanalipa kodi. So where are these other people? 25 million ni katikati ya wale watu ni wadogo, wamemaliza shule na hawana kazi. So wamekaa hapo na wengine ni watoto according to the number, that's 25 million. Hawa wengine katikati hapa wanafanya biashara na hawapati biashara kufanya kwa njia mzuri kwa sababu ya economy. If you help these people here in between, tuchukue kama milioni 5, tuwachukue tuwapeleke kwa 65. Hata matajiri watapumzika kwa kulipa kodi because we are powered bottom up. Wameweza kupata pesa kufanya biashara na wanalipa kodi kwa njia mzuri, so kodi itarudi chini kwa kila mu. That is how we are doing it bottom up, ili to capture 6.5 million Tuongeze ikue kama maybe 15 million, and this country italipa kodi, tutalipa madeni. If you don't do that, Chinese are on the way.
Tukielekea kumaliza, mheshimiwa, kulikuwa na yale madai kuhusu naibu rais kujaribu labda kumuua ama kuangusha ndege ile ya mheshimiwa rais. Maoni yako ni yapi ama yana ukweli wowote?
Hayana ukweli yoyote. Sasa hii mambo wanasema wanapapasa tu. Kama huyu mtu alikuja kuzungumza hiyo maneno, huyu broker anaitwa nani? Livondo. Who is Livondo? Livondo, if you take him in the hospital, hata tolewa hospitali, because bangi imejaa kichwa. Let me ask you why I'm saying that. Unataka uniambie Livondo ako na more intelligent kuliko intelligent yetu tuko naye Kenya? How many thousand do we have of intelligent? How many thousand do we have of CIDs? How many thousand do we have of the police? You want to say Livondo amekuja akakuja juu ya hao wote akakuwa super ya kufikiria kichwa, na tunajua ile bangi anafuta. He was just sent there to do something. And he went there with a purpose. Na alienda kuzungumzia hiyo akizungumzia Central. Ndio rais alikuwa anaenda sasa the following day ama 2 days alikuwa anaenda Nyeri. So they wanted to look the sympathy for the Central, kuoneshana ati DP alikuwa anataka kuua huyu, ndio president akienda huko apate nini? Apate sympathy. It did not work and it will never work. Our deputy president have never thought of killing somebody. I know him. He has never thought of that. Even Uhuru as a president, I know him. Hawajafikiria labda saa hii iwe rais anafikiria namna hiyo, but hata rais hajasikia ana mafikirio. Hata kama ana uchuki, kama ana nini, sifikiria amefika hiyo kiwango hata Uhuru Muigai Kenyatta. Deputy, he is a Christian. Watu waache kusema ni kujifanya kwa makanisa. He is a Christian. Na anakaa kwa kanisa kwa sababu anajua Mwenyezi. Tangu alikuwa kijana hata university, he was preaching. Hata sijui aliingia mambo gani hii ya kuingia hii siasa. Angekuwa bishop mkubwa ya Kenya ya kusaidia sisi hii mashida tuko naye. And again, it's very sorry for the president to attack the church. To attack wachungaji, ati wataenda jehanamu. Haya. Wewe president unaambia wachungaji wataenda jehanamu ambao wanahubiria sisi, ambao walikuhubiria wewe wakati ulikuwa unaenda Hague, wakati wamekombea serikali yako for 10 years imemalizika, unasema wataenda jehanamu. It is very bad. Ati wanachukua pesa ya kuibiwa. Help us, you are the government. You have all the money. Kuliko kuweka pesa kwa Azimio, wekea sisi mashini kwa kanisa. Tukiingia mtu anaweka pesa hapo, inaangalia whether hiyo pesa imetoka kwa umalaya, imetoka kwa wizi, imetoka kwa nini, tuweze kuwa tunajuaga namna hiyo. Don't interfere with the word of God. Word of God inawachagwa. Mungu alikuja kwa wale wabaya. Hata mama yule alikuwa msharati mbaya sana. Watu walipiga kelele wakati Yesu alimuomba maji.
Shukrani sana. Naona muda umetupa kisogo, nataka tutamatishe kwa sekunde 30 hivi. Wape ujumbe watazamaji wa Kass TV, especially tukielekea uchaguzi, ni ujumbe gani utawapa?
Well, ningewapa ujumbe wa Kass TV, niwaambie ujumbe wangu kwanza tumweke Mungu mbele. Kwa sababu kitabu ya Mungu inatuambia tutafute ufalme wa mbinguni kwanza na mambo mengine yote tutapata. So let's focus ourselves in God first. Tusijipige kifua ni sisi, ni deputy president, ni sisi wajumbe, ni sisi watu wa UDA, tuweke Mungu mbele kwanza. Then all other things ile tunataka kuomba Mungu atafanya nini? Mungu atatupa. Na niombe watu ya Rift Valley wanasikia kwa hii kazi sana. Musikie, tuwe na amani. And I'm happy for the people of Rift Valley. You have kept quiet. You have kept peace. Hii vita sio yenyu, hii vita ni yetu ambaye tunaitanishwa na ile watu waliahidi. Kwa hivyo tuombe Mungu na tuweke amani sana. Na mshikilie Deputy President. Hata kama kuna vita kidogo kidogo huko chini, tunajaribu kukaa na yeye na tutamwambia hayo mambo umesikia nikizungumza, mambo ya free and fair nomination. I will stand for it na me I don't hide. And I'm standing with the deputy kumwambia hapa ni mbaya, hapa ni mbaya, tutafanya namna gani? I'm the elder, miaka yangu ile niko naye. Nimebakisha mambo mawili, kuongea ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Watu wa Rift Valley, let's keep peace but God first.
Shukrani sana. Chitab Kalenjin, notok ko ka MP nebo Bahati notok Kimani Ngunjiri nekakimiten tugul eng betutab rani. Ko matinye kiy notesyini, aweku soet konyo olombo studio.